Bwana wetu Yesu, tuwezeshe kutimiza hatima yetu ndani yako. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 4 Disemba na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari wa kina ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Bwana atupe neema kuu ya uaminifu na ustahimilivu. Nimepokea neno la rema hivi asubuhi ya leo ambazo zilinitia moyo sana. Rema ya kwanza lilisema, wewe ni kiongozi mzuri, endelea mbele, fanya mambo mapya na usiogope kufanya makosa, hutegemei udhibiti. Nilikuwa na majaribio kidogo, nafsi isiyopenda kufuata mwongozo ama utaratibu, na nilikuwa nikiumia kwa namna fulani kwa sababu ya mtazamo na matendo yake. Rehema ya pili ikasema, mateso yako ni makubwa zaidi kwa sababu unapenda zaidi, una moyo wangu, na kwa hivyo ni nyeti zaidi kwa vitendo na chaguzi za wale unaoweka upendo wako juu yao. Na nyuma ilisema, subiri, utakuwa sawa. Kisha zingine zilikuwa kuhusu neema, kujishusha mahali pa chini kabisa, na jinsi Bwana ni jua langu na kifuniko kwa ajili ya watu wema. Kisha wakati wa ibada alicheza wimbo ambao sijawahi kusikia kabla, uitwayo Gravity wa Christine DiMarco. Ukweli ni kwamba nimekuwa nikijaribu kushikilia pamoja, lakini uzito wa msalaba huu umekuwa mkubwa zaidi kuliko ninavyoweza kuubeba. Na Yesu alikuwa akinijulisha ni sawa kutokuwa sawa, anaelewa. Nilihisi kuhukumiwa, hatimaye kuwaambia wengine wa kundi la waombezi kile ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu ninahitaji msaada wa kubeba hili katika maombi, kwani nimekuwa mlegevu katika uchovu wangu. Yesu alianza kwa kusema, mwanangu mpendwa, niko hapa motoni na kwenye tanuru, hauko peke yako. Niko hapa ili kukuimarisha zaidi na zaidi kwa yote yaliyo mbele. Usiogope upepo na mawimbi, hata viwe ni vigumu vipi. Yote yanafanya kazi kwa ajili ya utukufu wangu na kwa manufaa ya ndoa hii na kazi niliyo nayo mbele yenu nyinyi wawili. Nipeni wasiwasi wenyu wote na hofu zenu. Amini katika ahadi yangu ambayo haijawahi kubadilika wala haitabadilika. Ninaandika tu moja kwa moja na mstari potofu, na ndiyo maana na kuhitaji ujitoe kwangu kabisa kabisa na kabisa ndani ya kila wakati, hata kama inaweza kuonekana kuwa ndogo. Ninafanya kitu kipya na kitakuwa kizuri sana, mpendwa mzuri sana. Niamini mimi tu, subiri na utaona. Unapopitia majaribu inaonekana kama umilele, hasa wakati umepewa neema ya uvumilivu, wewe na biharusi wangu wote. Lakini mtapita bila kudhurika, kwa furaha nyingi, mkiimarishwa sana na neema yangu. Basi niaminini mimi, ndiyo Bwana. Hata sasa naona mashaka yote yanayotawala moyo wako. Ni sawa mpendwa, umepitia hali mbaya siku chache zilizopita na mashetani na hali mbalimbali. Njoo sasa upokee upendo wangu, kibali changu na nguvu zangu. Kisha nikamuona Yesu akinishika kwa nguvu sana, huku nikiweka kichwa changu juu ya moyo wake. Yesu aliendelea, mtegemee yule anayekupenda, na upendo wangu utafanya mengine yote. Ninapoendelea kuzalisha miujiza juu ya miujiza katika maisha yako, ili ushuhudie wema wangu na rehema yangu. Itakuwa jambo la busara kufanya novena kwa Mtakatifu Pio kuanzia tarehe 3 hadi 16. Kuomba familia yako iwekwe huru kutoka kwa matendo yote ya giza na kuweka ua wa ulinzi juu ya familia yako na ndoa hii. Mengi yatafanywa na wazee wa familia yako wakiwa huko. Na hapa anazungumza kuhusu kijiji changu cha Wenchi ambacho nilitaja katika ujumbe uliopita, ambapo nilieleza kidogo, nilielewa kidogo na bibi yangu na nililelewa kidogo na bibi yangu na mahali alipokuwa malkia. Nitarudia tena wapendwa. Na hapa anazungumza kuhusu kijiji yangu cha Wenchi ambacho nilitaja katika ujumbe uliopita, mahali nililelewa nikiwa mdogo na bibi yangu, yani nyanya, na mahali nyanya alikuwa malkia. Uchawi mwingi unafanywa unapokuwa mama malkia. Kwa wale wanaotaka hadithi zaidi ya kiti cha dhahabu nilichotaja katika ujumbe uliopita, kushiriki maelezo ya familia yangu, tazama tu ujumbe ambao una kichwa wakati adui wako wakiwa katika nyumba yako mwenyewe. Yesu alisema watafanya matambiko kushirikiana na mapepo ili kujaribu kuhifadhi nguvu ya kiti. Maombi yako yatapinga kila laana na maombi kwa mashetani. Kwa hivyo kutakuwa na kisasi cha kukufanya uchoke katika maombi na kukosa matumaini. Usikubali hisia hizi mpendwa. Kutahadharishwa ni kuwa na silaha. Utakuwa unasonga milima ingawa haitaonekana kama hivyo. Vunja laana ya kulipiza kisasi wakati huu. Na nikiruhusu kitu chochote kutua, kijue ili kukufundisha, kukupa vifaa na kukuimarisha kwa kweli. Usiogope mpendwa, vita hivi tayari tumeshinda. Imani yako badala yake inajaribiwa kuliko mbeleni. Usikate tamaa, tunakaribia kumaliza. Pia ni busara kuijulisha timu yako ya ombezi kinachoendelea. Ninakuita sasa timu kwa sababu mtahitajiana mwezi huu kama hapo awali. Kaa karibu nao sana. Na maharusi wangu, kaeni karibu sana na mama yenu. Mumjulie hali mara kwa mara. Muombee yeye na Baba Derrick kwa bidii mwezi huu. Kutakuwa na njama nyingi itakayotumwa dhidi yao, lakini hakuna nitakayoruhusu kufanikiwa dhidi yao. Nitakuwa na kicheko cha mwisho. Wewe na watoto wako mtakuwa na kicheko cha mwisho nitapowainua nyinyi kwa maandalizi ya kazi kubwa iliyo mbeleni, ambayo itakamilika, ambayo hakuna mwanadamu, mchawi au shetani anaweza kuizuia. Patakuwa mahali ambapo rehema yangu itahubiriwa, itajulikana na kusifiwa, ambayo ni sifa yangu kuu. Na shetani anachukia hilo. Mpendwa, ndiyo maana mapambano ni makali sana. Nafsi nyingi sana zitanyakuliwa kutoka ukingo wa kuzimu kwa sababu ya jumuiya ya City of God, kwa sababu ya nafsi zilizowekwa chini, ambao watanitolea maisha yao kwa kujitoa kabisa kwa mapenzi yangu katika mambo yote. Mateso yao yatakuwa makuu, lakini pia yatakuwa makubwa faraja yao, neema na nguvu ambayo nitawapa ili mwanadamu apate kuona utukufu wangu kupitia kwao. Kwa hivyo usiogope hii yote ni kwa kusudi kubwa zaidi. Na yote mnayoteseka sasa yanaendelea kuandaa mazingira na mioyo ya wale ambao wataathiriwa na kazi niliyowapangia kabla ya kuweka kwa msingi ya dunia katika nchi ya Ghana. Nitarudia. Na yote mnayoteseka sasa yanaendelea kuandaa mazingira na mioyo ya wale ambao wataathiriwa na kazi niliyowapangia kabla ya kuwekwa kwa msingi ya dunia. Hii kazi katika nchi ya Ghana. Siku zote kumbuka kwamba nilikuchagua kwa kazi hii hata kabla ya kuwa tumboni mwa mama yako. Wewe na wewe peke yako ndiye wa kuikamilisha na utaweza. Kwa hivyo usikubali tena mapendekezo ya adui ili kukufanya upoteze hatima iliyopangwa kwako na wengine ambao wataathiriwa na kuathiriwa. Ninawatia nguvu sasa kwa maneno haya: ujasiri na amani kwenyu, maharusi wangu. Kila kitu kitakuwa sawa, na kila kitu, ninamaanisha kila kitu kitakuwa sawa na kwa amani kabisa, watoto wangu. Kwa furaha mtatoka ndani ya mwaka mpya mkiimba wimbo mpya wa sifa. Biharusi wangu, na kwa ajili yenu na Baba Derek, uwe na amani. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe.